Sana. Unaendeleaje? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, tuko na mtumishi wa Mungu Janet Sawilo ambaye alikuwa ametoa hii sadaka ya gari kama inavyoweza kuonekana hapa, na sasa hivi amekuja kuijia sadaka yake, na sisi ni vijana wa Mwalimu Tengwa na ufunguo wa gari ni huu, tunamkabidhi sadaka yake alikuwa ameitoa kwa ajili ya Injili, lakini sasa ameamua kuijia sadaka yake kwa ajili ya kuitumia yeye mwenyewe.
Amina na wewe. Ndio, ndio.
Leo hii tunakabidhi sadaka yake aliyokuwa ameshakwisha kuitoa katika madhabahu ya mtumishi wa Mungu Mwalimu Tengwa, na leo hii amekuja kuichukua gari yake. Lakini kipindi kile umetoa na kuna vitu ambavyo ulikuwa umeshazungumza pale, ukasema mimi sijui nitafanya, sijui nitafanya nini, sadaka nimetoa kwa ajili ya Bwana. Kaona ifanye kazi tukiwa Morogoro, ifanye kazi ya Injili.
Ndio, ndio, tukiwa Morogoro pale pale
Ilikuwa ni Mlima Sayuni.
Mlima Sayuni, nikiwepo na mimi katika madhabahu hiyo, tulikuwa mimi pamoja na Mwalimu Tengwa.
Tukiwa Mlima Sayuni. Na wewe
Mimi kwa jina langu naitwa Happiness Augustine Bilomo Tengwa.
sogea kwangu.
Mimi ndo nilikuwa pamoja na Mwalimu Tengwa wakati tunakabidhiwa sadaka, na tulikuwa pale Morogoro, tulikuwa pale kwenye Mlima Sayuni, tulikuwa pamoja na huyu mama alimkabidhi mwalimu na tukafanya maombi na akawa ametoa sadaka kwa ajili ya Injili, lakini leo hii ameijia sadaka yake. Mungu awabariki sana watumishi wa Bwana.
Sawa mama, kwa hiyo kama
Mkabidhi kabisa, fungua akague, akague kwanza, kagua gari, ingia kwenye gari, fungua.
namkabidhi ufunguo huu hapa. Ingia mama ukague.
Angalia kadi kama ipo. Kadi hii hapo, kagua kadi. Na service iko humo ndani. Kadi hii hapo juu.
Onesha vizuri.
Service card hiyo na kadi yenyewe hii hapo juu. Kadi hii hapo kwenye bahasha. Kwenye bahasha hapo mbele.
Kaka dia hapo.
Yes, hiyo ndio kadi. You can check in.
Amen.
Amina, haya, Mungu akubariki. Haya.